Wa redio zaidi ya redio, Redio Maisha, Hassan mwana wa Ali hapa, nipo katika afisi za chama cha riadha jijini Nairobi mkabala na uwanja wa Nyayo. Nazungumza na Barnaba Korir ambaye yupo kutoka Athletics Kenya na anashughulikia masuala ya vijana. Ndugu Barnabas Korir, alafu uzuri na kuhoji kwenye sikukuu ya Leba. Awali ya yote nikutakie sikukuu njema.
Asante sana.
Tuanzie tu hapo hapo, wafanyikazi wote nchini na haswa wanamichezo na wanariadha, unaanza kwa kuambia ujumbe gani?
Leo ni Labor Day na mi najua ile kazi wanafanyanga ni ngumu kidogo, na tukiangalia kwa ukweli ni economy imelemea kidogo wa watu wetu, lakini sasa nimeona rais wa nchi ameongezea watu asili 12 kwa mia, so hiyo ni itasaidia, lakini kwa jumla ni kwamba wafanyikazi wa nchi wanajaribu sana, ingawa tuko na shida ya uchumi, lakini sasa hii uchumi inakuza kila mtu.
Uchumi.
Na kwa wanariadha ni kwamba wengi wao, ingawa kuna wale wanafanya kazi kwa polisi, KDF au kwingineko, wengi chache ni wao wanafanya kazi. Majority wako na shida sana, wana kazi, wanajitegemea, na ile wanategemea ni ile jasho lao kwa mbio.
Wanajitegemea.
Wakipata nafasi ya kukimbia washinde, wapate hela kidogo, ndio na wanasaidika. Lakini sasa sana sana baada ya miaka 2 iliyopita ni shida kwa sababu ya corona, haikuna kuna mbio, ndio sasa wanajaribu sasa kurudi kuona vile wataweza pata kitu kidogo.
Kwa hiyo nafurahi sana kama ulivyosema, baadhi wanaofanya na serikali wameangukia asilimia 12, wanaojitegemea ni mshike mshike. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nikikuhoji ndugu Korir, tulikuwa tunalenga haya mashindano na yanaandaliwa kwa mara awamu ya tatu, mashindano ya KIPKEINO ambayo yatafanyika Jumamosi ijayo. Hivi haya makala ya tatu ambayo yataandaliwa ni nini tofauti na makala ya mwaka jana na mwaka juzi?
Ile tofauti kubwa sana ni kwamba ile ya kwanza na ya pili hatukupata ruhusa ya kuwa na mashabiki kuingia kiwanja kwa sababu ya ugonjwa ya COVID-19. So ile tulikuwa tunafanya tu ni wanariadha na maofficials walikuwa wanaandaa hiyo mchezo, lakini kwa ile ya tatu sasa hii tunaandaa saa hii ni tuko na nafasi ya kumlaki wananchi wa Kenya wajae kiwanja wa at least washiriki kuangalia vijana wetu wakikimbia baada ya miaka 2 kupita kuona kwa TV peke yake. Lakini sasa hii ni nafasi yao waingie waangalie wakina Ferdinand Omanyala na Jacobs kutoka Italia mwenye alishinda nishani ya dhahabu huko Tokyo.
Naam.
So tuko na bahati sana kupata ile wanariadha wakubwa nono inji kukimbia. So wala huyu yule anakaa nyumbani kumiss opportunity, kwa maana kama yeye hukuenda Tokyo basi Nairobi sasa.
Tokyo imeletwa Nairobi. Ngoja kabla tuzungumzie baadhi ya majina mazito ambayo yatakuja katika mashindano haya. Nakumbuka nilipokuhoji mwaka jana nilikuwa na mask, wewe pia ulikuwa na mask, kipindi kilikuwa kigumu na ulizungumzia ile hasara ambayo mmeingia nyie na wanariadha. Unakumbuka ndo ilikuwa habari kubwa sana kwenye gazeti letu la Standard. Sasa hivi hali ni nafuu. Umechanjwa mpaka booster
Nimechanjwa mara mbili na nimepata boost. Unajua sasa miaka yangu haiwezi kukubalia usipochanjwa, lazima uchanjwe upate boost ndio sasa ukinge ujinginge kwa hii ugonjwa wa COVID.
na ni kampeni pia mmewatia shime, mmewahimiza wanariadha pia waichukue.
Karibu wanariadha wote, kwa maana wale wanaenda ng'ambo lazima wachanjwe, alafu tena wapate booster. Huwezi sasa panda ndege kwenda nchi zingine kama hujapata chanjo.
Unazungumziaje? Umesema mashabiki watakuja, maana corona kwenye mabano tumeanza kuipiga teke. Mnalenga mashabiki kama kiasi gani na mnatumia mikakati gani kuwazuia wasifurike? Unakumbuka tukiwa nafikiria mashindano ya under 17 tuliweka rekodi kuwa mashabiki wengi zaidi. Je, ni nini hiki mnakifanya ili wasiwe wengi kupita kiwango? Maana tunapenda riadha Kenya.
Hatuwezi kinga mashabiki yote, tunamwambia wakuje. Kama ikijaa stadium, tuko na screens ili sasa watatumia hiyo.
Watabaki big screens? Eh?
So mkujeni tu, hamuwezi kosa.
Oh yeah.
Ukikosa kuingia ndani utaangalia nje, alafu unasherehekea hii kitu. So tunaomba watu wetu waingie, kwa maana wacha niseme tena, Kenya wali beat ya 2025 World Championship.
Naam.
Tunataka kuandaa mbio ya riadha 2025, ile mbio ya dunia.
World Under 20.
No, hii ni kubwa, ile World Championship.
World Championship.
Hiyo ni senior sasa, waache sasa hapa Kenya, ifanyike hapa Kenya.
Eh?
Sasa tunafanya kila kitu. Walikuja juzi hapa kuangalia infrastructure kama hoteli, barabara, kuhakikisha kwamba tuko vile tulikuwa tumesema tukiandaa, tukiomba kufanya hivi. So ile kitu sasa itasaidia sisi ni kwamba tukifanya hii KIPKEINO CLASSIC mzuri, tutapata nafasi ya kupatiwa ili sasa Wakenya wapate ile mbio ya kubwa kubwa duniani.
Si.
Na tukipata hiyo ni kama South Africa kupata World Cup ya mpira. So tuangalie, tujiangalie mzuri sana, tuseme tunataka hivi tuende namna gani. Na ni riadha imeleta sifa nchi kushinda sport yeyote. Kama ni hivyo sasa, kama sasa tunategemea riadha, sasa Wakenya tusaidie vijana wetu kuonyesha kwamba tunapenda hao na tunataka kuona vile wakikimbia hapa nyumbani, si kuona kwa TV peke yake.
Manake Kenya riadha ndio gold ya nchi hii, ndio imetangaza nchi hii imejulikana kutokana na riadha, si kina Kipchoge, si kina Kemboi, na ni kama South Africa kuandaa World Cup ya mpira na pia rugby, ulivyosema. Na hao mashabiki watakaokuja, kiingilio ni jicho tu ama kuna ushuru kiasi?
Unajua sasa tukikemea kusema tuingie kiingilio ya bure, as a country we don't take it serious. Tuache hii maneno ya kusema tuende au tupate kitu ya bure. Hii ukipata kitu kidogo ukilipa, hiyo pesa kidogo ikitokezea itatumika kwa njia ile inasaidia wanariadha wetu. So tumeomba wananchi wetu tukufu kwamba tutaitisha tu shilingi 200. Na mimi najua ile shida tunapitia kwa economy. Kupata shilingi ya hela 100 ni ngumu sana. 200 hata ni nyingi. Lakini tunaona kwamba tukipata hiyo, kwa maana tuko na vijana wetu. Na niangalia nyuma, Omanyala alikimbia vizuri sana. Akashinda watu wakubwa huko kutoka US. Na kutoka hapo wanariadha wengi sana wale anakimbia masafa mafupi like 100 meters, 200 meters, wakawa wengi. Na ikakuwa ngumu hata sisi tukienda hapa Nyayo kufanya ile weekend meeting, tuko wanariadha karibu 200 ya event moja tu 100 meters wanajitokezea. So tunakuanga na hits 19. So inachukua, you can see now hits 19 na ni event moja, na bado hatujaenda 200, hatujaenda 400, na ni wengi sana.
Mbili, 400, 800.
Ile walijitokea inashinda hata ile mbio za masafa marefu like 5000, 10,000. Hao walikuwa wengi. Sababu gani? Kwa sababu Omanyala alikimbia mzuri, wanariadha wetu wa masafa mafupi wakaona kwamba kumbe wako nafasi wanaweza fanya vizuri kama huyo kijana. Ndio sasa tunasema tunataka sasa kushikilia hapo. Hatutaki kukosa hiyo, tunataka kuendelea kuencourage hawa kuhakikisha kwamba wanakimbia wapate, ili wapate nafasi pia ya kukimbia na kutengeneza hela. Omanyala sasa hii ako na contract. Wale wengine wakimbia mzuri watapata pia. Na si ya mbio peke yake, iko nafasi wale wamefika form 4 wamefanya vizuri wanapata scholarship waende US. Wale wengine hawajapata ile grades ile mzuri wanaenda kazi ya jeshi, polisi na hali kadhalika. So ndio hiyo sasa tunataka kufungua njia ya vijana wetu so that wakiendelea kufanya mazoezi wanajua lengo yao ni kupitia hapa, na wakishapita wanajua watapata nini huko mbele. So ndio tunataka Wakenya sasa tushikane mkono, tuhakikishe wanariadha wetu tumeenda pamoja. Isiwe kwamba wakienda Olympics ile tunafikiria tu wamepata gold ngapi, wamepata medali ngapi, kwa nini hawajapata medali, vitu kama hiyo. Ndio nilikuwa Tokyo na hao wanariadha na tukaona kwa hii Vitandao vile wanaandika Wakenya vile wanaandika, na nilisikia nilikuwa huzuni sana because hii vijana tuko nao wako na shida mingi sana, na wanafanya mazoezi peke yao, wanajitafutia chakula, nguo wanajitafutia peke yao pia, na sisi tunategemea, tunangojea kuona vile wamefanya.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tujitokee kwa hiyo na tuseme ni nini nimefanya hii mwanariadha yangu afanye vizuri, so that wakienda kukimbia World Championship au Olympics, mi najua hata mimi nilicontribute, so nita demand kumwambia sasa, mimi nilisupport wewe, mbona hujarudisha hii simuoni serikali namna hiyo.
Mm.
Lakini tunasema asante sana kwa our minister CS, ile amesaidia sisi, sijui hata nitasema namna gani. Unaona hii kazi yote wa KIPKEINO Classic, unaona World Under 20, unaona Agnes Tirop, ha?
Mm. Mm.
Yote inatoka ministry guarantee serikali ya His Excellency Uhuru Kenyatta. Kwa athletics tunasema asante.
Aha. Na nakumbuka hilo ndo swali nilikuwa nikuulize tulipokuwa nawe, ulinieleza haya ya Tokyo na kisaikolojia walivyotatizika wanariadha wetu, mitandao ilivyokuwa cyberbullying, na ukaniambia kwamba pia tunataka sasa tuangazie pia masafa mafupi 100, 400, 800, haswa baada ya ile World Under 20, na tuliona mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Wa waziri, kutafanyika uchaguzi baadaye Agosti, labda kama itakuja serikali nyingine wafanye mabadiliko katika wizara na nini. Umefanya kazi na Waziri Amina Mohamed kwa muda mrefu na umemtaja mwenyewe hapa katika maongezi, haswa katika upande wa riadha na michezo, unampa asilimia ngapi?
Mimi napatia yangu si ya AK hiyo yangu napatia 90 90,
Hapo 90 eh? Mbona mimi naona ni nyingi?
si nyingi, kwa sababu nikimwambia hela hii vijana wetu wamepata
Mm.
ya KIPKEINO Classic ya World Under 20, ukiangalia yote ni pesa mingi sana, na vijana wetu wamefaidika na dunia mzima wamekuja Kenya, wameona heshima imerudi kwetu sasa, kwamba kumbe hata nchi hii wanaweza kuandaa mchezo kubwa, si hata hapa peke yake, dunia mzima kuona hapo nchi hii kweli iko sawa, so that vijana wetu wakienda ng'ambo isiwe wazungu wanaona tu hii watu wanakuja kuchukua pesa yetu wanaenda.
Mm. Ah. Mm.
Umeona marathon sasa, pesa ya kwanza ni 6 million, alafu inakuja mpaka 20 prize money.
Mm.
Sasa hiyo 6 million plus 12 million ya number 1, number 2, hiyo pesa ikienda sasa ile mashinani sinasaidia hiyo pesa, hiyo hela.
Uchumi unaimarika.
Sasa mwanariadha akishinda, ujue kwamba dada yake, ndugu yake, baba yake amepata chakula, wa jamii wamepata sasa kusomesha watoto wao, wamepata nafasi ya kujenga hata nyumba mzuri.
Jamii. Mm.
Yaani sasa hapo imebadilika, unaelewa?
Mm-hmm. Nimekuelewa.
Sasa hiyo pesa ikienda chini, sasa the whole community ina trickle down, wamefaidika tayari direct, inaitwanga direct injection.
Ina trickle down. Direct injection.
Hiyo injection imeingia tu direct injection, si kupitia kando kando.
Na nakuona pia ni mwanauchumi mzuri, umezungumzia masuala mbalimbali hayo ya uchumi. Na kabla ya tuangazie sasa siku hiyo, ratiba inakaje KIPKEINO, na wakati tunazungumzia ratiba ya siku hiyo, ni majina gani mengine makubwa yatakuwa Nairobi wakati huo?
So wale watakuja ni kusemea kwa mama, kwa maana ni wengi. Tukiendelea sasa kwa mita 200 tuko na Makwala Isaac.
Mm. Hebu turudie kwanza hapo kwa mita 100.
Kwa mita 100 tuanzie mita 100 tuko na Matati Emmanuel, tuko na Rogers Mike, Kiptoo Tolito Letole, Omanyala Ferdinand, tuko Young Isaiah, Kali Fred Kelly, Kenny Bednarek, Filippo Tortu, na hii ya mwisho sasa ni Jacobs kutoka Italy, the Olympic champion mwenyewe atakuwa Nairobi.
Mm. Mwenyewe mwenyewe atakuwa Nairobi.
Tukiangaza sasa wanaume tena kwa mita 200, Makwala Isaac kutoka Botswana, yeye sasa alikuwa anashikilia rekodi ya Afrika mpaka sasa Omanyala akachukua.
200.
We have sasa Tasana Dyrberg kutoka Denmark, Brown Haron kutoka Canada, King Case from USA, Ariva Blessing kutoka Israel na Paul Mamudu kutoka France.
Mm.
Na tutaongeza Wakenya wawili Za Kenya wawili.
Aha.
So tukiendelea kuangalia sasa, tukuje nyumbani tuangalie mita 800 hapa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Tuko na Ferguson Rotich yenye alikuwa alishinda nishani ya fedha.
Mm.
Kibet Noah, ile kijana yangu sasa alishinda, alikuwa namba 3, namba 2 kwa 120 na sasa amepata nishani ya shaba huko World Indoor.
Shaba. Mm.
Timothy Cheruiyot, wewe unajua, sitaki hata kuongea juu ya huyu, wewe Kenya wanaelewa huyu.
Achana naye mwenyewe mwenyewe.
Yes. Then now kuja sasa kijana yetu anaitwa Emmanuel Wanyonyi. Wanyonyi ni kijana mwenye alishinda under 20, alishinda under 20 na huyu sasa atachukua wakishikana na Noah, tuko sawa hapa Kenya na wale wengine sasa wako tuko na takuwa kuna 12 1500 meters men.
Ah, under 20. Mm. Mm. Mm.
Kutaja wachache tu ni Ronald Kwemoi. Tuko sasa Masakala. Ronald Masakala anatoka Uganda. Huyu jamaa ni hatari sana.
Mm.
Sasa tutaangalia hapa itakuwa moto hapa Kenya. Charles Moto ni Mkenya. Robert Paul Chelimo ni huyu kijana yetu, lakini alisharuka mpaka akaenda USA, ni sawa tu, ni wetu tu.
Alibadilisha uraia eh?
Alibadilisha, lakini unajua tuko na dual citizenship sasa, hata katiba na ruhusu ikionyesha passport yake ni Kenya.
Inaruhusu katiba Mkenya.
Sasa hakuna kitu utasema.
Mm.
Vincent Keter ni kijana mdogo mwenye alishinda 1400 hapa Kenya under 20. So you can see we are okay. So we go now to 5000 meters men. Sasa ile moto iko hapa. Sasa tuko na Mengesha Milkesa kutoka Ethiopia, Melkat Nibret kutoka Ethiopia, Chepolei Samuel kutoka Kenya, Ebenyo Simiyu Daniel, unajua mwenye alishinda juzi National Championship, alikuwa Olympian, alienda Olympics, pia ako.
Ethiopia. Mm. Mm.
Krop ni kijana pia alikimbia World Under 20
20.
in Tampere, Finland na akakimbia mzuri. Edward Sagaya tunajua vizuri sana 20 under 18 2017 yenye alishinda mchezo, alikuwa namba 2 kwa mchezo hapo, lakini akaenda akashinda huko Tampere. Kibet Levin na alikuwa naitwa Muruts Mwet Kebret kutoka Ethiopia. So kuna wale bado wanaingia, wanaendelea kuingia. Tuko na steeplechase men, of course Chemutai Albert anatoka Uganda, Balkovich Istvan kutoka Hungary, Ismail Ibrahim Djibouti, Kipruto Conseslus, mnajua huyu sasa kijana wetu ni Olympic champion, world champion, atakimbia pia. Kibiwott Abraham alikuwa Olympics, alikuwa namba 3. Kigen Benjamin pia ni mwanariadha mashuhuri. Amos Serem ni huyo kijana sasa mwenye alishinda, anakimbia kama huyu rafiki yake. Hilary Yego anatoka Turkey, John Koech anatoka Bahrain, Kemboi Lawrence Kenya, Collins Wilberforce anatoka Kenya. Ndio sasa hawa wanaangalia kule.
Mm-hmm.
Then we have now hammer throw.
Jamaa kurusha nyundo eh?
Jamaa kurusha ni, lakini unajua huyu sasa ni Olympic champion, eh?
Eh, bwana.
Yes, Pawel Fajdek from Poland.
Mm.
And then Wojciech Nowicki, huyo number 1, number 2 inafuatana namna hiyo.
Mm.
Sean Donnelly kutoka USA, Eriksen Enfield kutoka Norway and Christos Franceschis.
Hivi hakuna Mkenya anaweza karusha nyundo bwana?
Kuna mona.
Ah.
So ni hao sasa tuko na Olympic champion number 1, number 2 wako kwa line hapa.
Eh.
So hakuna Mkenya, ndio sasa tunasema tukiitisha kusema lipia sisi kidogo shilingi 200, alafu sasa tutasaidiana.
Eh. Eh.
Unaona sasa?
Na haya pia nafurahi ulikuwa umeniambia pia ulifurahi ulipoona watu kama Simiyu, watu kama Makokha, yani majina tofauti yanajitokeza katika hizi riadha, na nimeona ukitaja labda kujisajili mwisho ni lini?
So yeah.
Deadline?
Mwisho registration.
Mm.
Mwisho ni Friday.
Friday wiki hii, manake tayari leo ndo tunaelekea.
Yes. Wiki hii. Tunaelekea. So ni Friday ndio sasa hiyo ni last registration, kwa maana tunataka kupatia Wakenya waendelee namna hiyo, kuhakikisha wanakuja, lakini mkuje tu.
Aha. Mm. Mm. Mimi ndugu Korir, Ali Hassan hapa Kauleni, nina uwezo wa kurusha mawe. Siwezi nikatumia ujuzi kama kuja kurusha nyundo.
Pengine utatafuta kocha, lakini hatuwezi kupata kocha hapa, usirushe mawe ili waangukie wewe tena.
Kwa zile short put zile unakumbuka eh?
You never know. So ile kitu iko ni kutafutia wewe kocha mwenye anafanyiwa ile training, unahitaji kurusha mawe isiwe ikarudi kwako. Unajua hata ile hama ukienda nao pengine utapepwa na hiyo hama, na kama wewe ni light kidogo unaweza bebwa na unaweza rusha wewe kuenda na yeye, usipoachilia iende itabebwa wewe.
Inakurusha. Ni kama hawa makanga wa magari, huwa unaona akiruka kwenye gari kuna ujanja wa kulisukuma gari liende, vinginevyo litakubwaga.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya Kipkeino, keshoe tena mna mambo mmeandaa, Athletics Kenya haipumui, riadha za aina yake tena.
Ukiangalia sisi sasa leo ni Jumapili, Sunday. Sasa ingekuwa sasa tuko kanisani, tungekuwa sasa tunakaa na
Unapata muda kweli wa kanisa?
kama zinaeleza wewe sasa tuko kazini, sasa ni shida. Kijana wangu, yani my grandchild, anamwambia mimi sasa akui, sasa utakuja nyumbani usiku tena?
Hakuoni mtoto.
Yes, anauliza asubuhi anakuja anamwambia sasa wewe unaenda unarudi usiku tena, kwa sababu ya hii kazi ndio inafanyika namna hiyo. Lakini kwa sababu tumekubaliana kufanyia kazi wanariadha, utumishi kwa wote, tunafanya ile unaweza, alafu saa ile umemaliza kazi yako unawachia mwingine aendelee.
Utumishi kwa wote bwana.
Lakini ya maana sana ni kufanya kama wewe ile unaweza. Alafu sasa ukishamaliza yako, wengine wanachukua, unaenda kupumzika, wanasema hata mimi nilijaribu.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia baada ya Kipkeino, keshoe tena mtakuwa katika mashindano ya aina yake Nairobi hii, Nairobi tena.
Tuko na marathon, na hii marathon ni ya maana. Ni ya maana sana kwa sababu ile pesa wanapatia ni pesa mingi sana. Hii inaitwa marathon, inaitwa Nairobi City Marathon Uhuru Classic. Ina maana kwa sababu ni siku hiyo watafungua hii expressway, ili sasa Wakenya wajue kwamba kazi inaendelea na imefanywa. Hii barua sasa, hii barabara sasa expressway inafungulia sasa wa Nairobians na wale tena wanatoka Mombasa kwenda nchi zingine, nafasi ya kupita bila kupoteza wakati wakisimama kwa jam. Na ni tunashukuru serikali ile kazi wamefanya, na kwa sababu wanafungua hiyo njia ndio wakasema ni nini tunaweza fanya tukifungia hii kusaidia wanariadha wetu ile kazi wamefanyia nchi hii, kupeperusha bendera dunia mzima saa yote. Ukienda New York wanashinda, nchi Boston wanashinda, Kenya inaonekana dunia.
Boston.
Kwa hivyo wakienda London wanafanya namna hiyo. Sasa serikali wakasema tutafanya nini kumwambia hii watu asante. Na asante ya hii serikali ya His Excellency Uhuru ni kupatia sasa hii mbio ya miaka 10 guarantee. Sasa hata hii serikali nyingine ikikuja inaendeleza tu, kwa maana ni serikali, si kibinafsi, na inasema kwamba federation ya yake itakuwa inaendeleza hiyo mipango yote.
Inaendeleza tu.
So si ya binafsi, ni ya federation kuangalia maslahi ya wanariadha wa Kenya. Sasa serikali inapitisha pesa kwa federation waandae mchezo, alafu ile hela inatokezea inapatiwa vijana wetu kufaidika. Na tunamwalika wale wanariadha kutoka nchi zingine, kwa maana tukienda huko nje wanachunga sisi sana, wanapatia, tukishinda wanapatia sisi hela. So tumesema hata kama wewe ni Uganda, after all, pengine wewe ni Kenya, Ethiopia, Tanzania, mkuje. Na wale wengine kutoka nchi zingine wako na nafasi ya kushinda hiyo mbio, warudi nyumbani wajaribu kung'ang'ania hiyo pesa, pesa mingi sana. Wakishinda tunapatia pesa yao. Si ni kama KIPKEINO Classic. Sprinters wote watachukua except maybe pengine Omanyala peke yake. Lakini pesa inaenda wapi? Lakini inamaanisha kwamba hata sisi tunaweza invite hao wachukue, na tukienda nje tunaleta.
Naam.
Ndio sasa tunajenga nini sport na heshima itaendelea kujua kwamba Kenya wanapenda mbio.
Aha. Nakumbuka kuna wakati na hata wewe ulikumbuka ili mashindano. Sitaki kuitaja hiyo nchi. Waliona wanariadha wote walioshiriki position 1 mpaka 10 wa Kenya. Wakabadilisha wakasema sasa bwana yale malipo tunapunguza bwana. Lakini nyinyi sidhani kama mtapunguza kutegemea na washindi. Ndugu Barnaba Korir, ukiangalia jinsi hali ilivyo, na hii ni hadhi kubwa sana kwamba uzinduzi wa Expressway wamesema watumie riadha. Umekuwa hapa kwa muda mrefu katika hii ofisi yako na wadhifa wako na kazi uliofanya, Ni unajiona wapi sasa? Unaanza kujiona wapi siku zijazo baba?
Nimekuwa hapa na nilifurahi sana when our president General Tuwei kupatia mimi nafasi ya kuchunga vijana. Kabla ya hivyo, yeye mwenyewe alikuwa anasimamia chipukizi, the youth. Kwa maana the youth is a very important component, is the key.
That's the key.
Na nikasema lazima, kwa maana huyu general amenipatia hii kazi, I will not let him down. So nimefanya kazi sana kusaidia AK kuhakikisha kwamba kila kitu inaendelea vizuri. Kwa maana hii mimi nilikuwa na mwanariadha. I was an athlete. Na mimi najua ile shida wanariadha yetu wanapitia. So we are trying to make sure kila kitu ni sawa. Maneno ya siku zijazo ni hiyo sasa ni ya Mungu, tuwezi jua nini inaendelea. Lakini ya maana sana ni kujua sasa wewe mahali wewe uko na wewe unataka kufanya nini wengine wafaidike. Si kusema nikifanya hii nitaenda fanya namna gani. Tunasema nataka nifanye hii kazi ili wengine wafaidike. Hiyo ni sasa mafikira zangu. Hizo zingine sijui.
Kumbe siasa unaweza ukapiga pia wewe. Tumalizie hili. Juzi niliandaa makala redio, niliyaita Redio Maisha Chozi la Damu, nikirejelea makala ya dada yetu Agnes Tirop na mambo yaliyofanywa mpaka tukamsindikiza, makongamano yaliandaliwa mpaka kule Nyali. Hivi vita lazima tuendelee navyo, manake juzi tena tumeshuhudia mwanariadha mwingine akiuawa katika mazingira kama hayo.
Kupoteza mwanariadha Agnes Tirop ilikuwa msikitiko sana kwa AK. Sisi wote tulistuka. Na huyu marehemu, mimi nilikuwa general team manager yake tukiwa Olympics. Na mimi tulikuwa very close tukifanya mazoezi hapa Kasarani. Na mawaida alikuwa nauliza na napatia mawaida. Mpaka sasa hata siku moja akaniuliza na naenda nyumbani kufanya mazoezi huko, na akapatia resource yote. Kuangalia, nika make decision mimi mwenyewe kwamba aende afanye mazoezi nyumbani, kwa maana akienda afanye huko ni sawa, tutafaidika. Baada ya kurudi ndio sasa maneno yakabadilika. Ndio sasa uliona ile kitu ilifanyika, ikawa mshtuko sana kwetu na president yetu. Kisha hiyo fanyika, baada ya mazishi, AK president akaita sasa mkutano kutengeneza committee ili kufanya investigation kujua ni kweli kama kitendo kama hiyo inafanyika na hatujui ni nini inaendelea. Sasa akasema instead kutengeneza ile program ya kila mwaka seminars, akasema hapana, tuende mahali wanariadha wako kuangalia, tusikize wanasema nini, wanapitia nini, tuandike kila kitu, alafu tukisharudi AK tuone sasa ile itafanyika. Na alifanya hivyo, tukaenda round 15 centers all over the country, tukapata hizo information yote, tukarudi ikaandikwa, tukapatia ile professionals wale wanajua kuandika mzuri, na akaletea general wetu ile report. Sasa hiyo report imekamilika, na kwa sababu CS wetu alikuwa ameshatayarisha yake kuhusu ile shida kwa federation zingine, haikuwa yake peke yake. Hii shida inakuza federation yote. So ikaangalishwa, ndio tukaenda mpaka Mombasa juu ya hiyo maneno. Sasa alirelease yake. So general sasa amepatia sasa information ile, ata release the information, na ikishapatia public hiyo information sasa itaenda kwa serikali, alafu tuone itafanya implementation kwa njia gani. Tumeona, tumesikia kila kitu, tumejua kumbe iko shida na pengine hatujui ni nini, lakini sasa tumejua na tumetafuta njia ile ya kutatua hiyo. Lakini sasa serikali, kwa maana walikuwa na ripoti yao, lazima wajue na tufanye mipango ile implementation itafanywa namna gani. Lakini utaona sheria kali kidogo kuhusu wale wanakuja nchi hii, itakuwa kali kidogo kwa vitu mingi sana, ile ilikuwa open, na tunahitaji sasa usaidizi kutoka serikali, kwa especially wale wanatoka ng'ambo wanakuja kufanya mazoezi hapa, because ukiona hata juzi tukapoteza Damaris pia kwa njia hiyo hiyo tu. So AK cannot do alone, hawezi fanya peke yake. So we need to know that the government part We need to know the community part, we need to know the parents part, we need to know the athletes part. Vitu za ngapi? Zingine.
Naam.
Tukishatatua hiyo ndio tutajua kweli hii kitu itakwisha.
Tumezungumza mambo mengi sana na ndugu Barnabas Korir, Kipkeino, Uhuru Classic, masuala ya manariadha kama yale ya Tirop ya Douglas juzi. Tumeangazia nini kinaandaliwa, majina makubwa yatakayokuja Kenya. The whole world is coming to Kenya kama ulivyosikia haya mashindano ya Kipkeino. Alafu unakula nini baba? You look as young as Eshitemi, you're only 15 years old man. Eh?
You know,
Eh.
my brother, unajua nilikuwa mwanariadha.
Eh. So mazoezi yanaendelea
Nilikuwa nimesimama kwanza kidogo, na ndio sasa nikaona nikakula kidogo, nikaanza kupanua panua panua.
kuongeza. Nilikuwa namwambia Shitemi, nimeona umekata kidogo.
So nikasema wacha nitafute kiatu. Sasa asubuhi nimerudi kidogo, nakimbia kidogo kidogo, kimbia walk, gym kidogo, ndio nasaidia because kama ufanye hiyo, niliona utaweza pata shida mbaya sana kwa stress na ile kazi hii.
Umerudi uwanjani. Okay. Eh? Eh. Eh. Ah.
Lazima ufanye mazoezi ili kusaidia kidogo upumue, kwa maana hii kazi, my brother, ni ngumu sana, si rahisi.
Ah. Naam.
Ndio sasa tunaendelea tukiwa hapa Sunday tunamwambia mama akienda kanisa aniombee.
Ombea. Alimpa waziri wa michezo 90% ndugu Barnabas Korir, namzungumzia Amina Mohamed. Your parting shot tukiondoka, na haswa kwa wadhamini wenu.
Our partners, especially Absa, we have Coca-Cola, the company that has been with us throughout. We thank them. Tunasema asante sana na tuko pamoja na tunaendelea kufanya kazi. Nashukuru serikali wetu, haswa Ministry of Sports, vile wamesaidia sisi. Kila mtu ako na opinion yake, lakini vile nimesema my opinion, kwa sababu tunahitaji usaidizi ya fedha, usaidizi ya kuongelesha vijana wetu, ile interest ya kuonyesha ya kiongozi kuonyesha kweli yako na hudumia hii vijana wetu. Ndio sasa tunafanya tuseme fulani anastahili afike kiwango hiki. Ndio nasema CS wangu, ile yote tumefanya, ukiona Kipkeino vile inaendelea saa hii, nashukuru sana.
Aha. Haya, ndio hivi Hassan Mwana Ali, ama nimekuwa na ndugu Barnabas Korir tukiandaa makala haya. Rogers Shitemi atayasukuma kwenye gazeti. Okenye Robinson tayari amesukuma kwenye KTN na dijitali atakuwepo. Sina cha ziada ila na habari mbili kwako nikiondoka, njema na mbaya. Nianze na ipi?
Unaanza na mbaya, tufunge na njema.
Haya, mbaya ni kwamba unaendelea kufanya kazi nzuri hapa Athletics Kenya, na nzuri ni kwamba pana fununu baada ya uchaguzi uende ukawa waziri wa michezo.